Na nimeamua kufundisha neno la Bwana na huu udanganyifu wote uwekwe pembeni, kwa sababu neno litakaloniokoa na litakalokuokoa. Amedanganya wengi, sio tu Wakristo, wapagani pia, sio tu wanani na wanasiasa. Wanaamini kupanda cheo wakachanjwe chale, wakatoa hiki na kile. Ukienda kwa wakulima waoteshe ili karanga ziwekwe. Karanga na dawa vinahusianaje? Si ni mbolea na palizi na maji. Leo mganga anajifanya ndio ana dawa hiyo, na hicho ndicho hicho kinachofanyika hicho. Hakuna chochote hapo, hakuna. Yaani Ibilisi hawezi kuumba hata mchanga, hawezi. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 45
5:45.
anasema
Anasema
mpate kuwa
wana wa Baba yenu aliye
wana wa Baba yenu aliyoko
mbinguni,
waangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
waovu na wema, wema huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Unamsikia baba yako wa mbinguni anavyofanana? Ninyi wenyewe ni mashahidi. Hapa Dodoma mvua ikinyesha inanyeshea mashamba ya waaminifu pekee. Na maanisha ya mvua maana yake si ndiye anatoa maisha. Alizeti wavune, wauze wapate fedha, maisha ya watoto na familia zao. Kama ni mahindi wapate chakula, kama hiki na kile. Maana yake anawapa maisha wema na waovu, wenye haki na wasio na nini. Na hili jua linapowaka linawakia wangapi? Ili ujue shetani ni mwongo, anajifanya ndo analeta mvua, anajifanya ndo analeta fedha, anajifanya analeta biashara, anajifanya analeta hiki. Hakuna chochote. Si ni sawa naenda kwa waganga, hey, duka langu sipati wateja, hiki na kile, wateja hakuna. Mganga anamjifunza, anagundua huyu hafungui duka mapema. Moja, mbili, hana sura ya kukaribisha wateja. Kwa hiyo kwenye hiyo Facebook yake amenuna, lugha zake ni za ovyo. Akigombana huko nyumbani zinahamia mpaka kwa wateja. Hodi, una chumvi? Una chumvi hapa? Unasemaje? Unataka chumvi ipi? Kilo ngapi? Ha? Kwa hiyo anajua huna kauli kwa wateja, anajua huna mwonekano mzuri, anajua huyu ni mvivu afungui mapema, anaanza kukueleza. Tena yule jirani yako yule mwenye duka hapo jirani, tena afadhali umewahi, ungefilisika. Kwa hiyo ninakupa dawa ya kutestia. Dawa hii kainyunyuze pale nyumbani. Halafu hakikisha unyunyuze pale dukani kabla watu hawajaja asubuhi saa 12, kabla watu hawajaja. Sasa alishajua watu wa Dodoma wanaangazaga bidhaa za ngapi, wasikuone unainyunyizia kwenye kizingiti hapa mapema. Kumbe anachosema kwako uwahi kufungua biashara. Halafu jioni fanya kabla watu wa siku hizi nimeshaingia ingia. Maana yake usiwahi kutoka kwenye biashara. Pili, hii dawa nyingine weka kwenye mdomo. Hii inavuta wateja unapozungumza. Kumbe maana yake ni kudanganya tu. Hakikisha umefurahi. Hii unapofurahi ndipo inafanya kazi. Zungumza maneno, kumbe anachozungumza customer care huna. Kwa hiyo anakubabaishia na kutafuna kitu. Karibu dada, na unataka chumvi. Kumbe yani mganga anatembea na akili yako. Wewe unaona dawa ya mganga hivi lugha nzuri, alafu anakuambia hii usipishane na usigombane nyumbani ukapishana nao, uwe uzungumze nao nyumbani vizuri, ili maana hii dawa ukiharibu kule nyumbani na huku, maana anajua ukichemushwa kule unatokota kazini. Kwa hiyo anachokifanya anaziba pancha nyumbani ili uwe na amani kule, usiwe na mudi mbaya. Anacheza na customer care. Wewe umeshawahi kuona wapi? Wapi? Nenda hotelini zote. Umewahi kuona nao safe pale hotelini? Umewahi kuona wazee?
Hapana.
Hata kama ni fundi atapelekwa jikoni au anapika. Kuna sura za jikoni na za sebuleni.